Mubarak katika maeneo mbalimbali humu nchini, viongozi wa dini ya Kiislamu wamerai serikali kurahisisha mazungumzo baina ya madaktari ili kusitisha mgomo ambao umedumu kwa siku 28 sasa. John Matava na kima cha taarifa hiyo.
Wanaume, wanawake na hata watoto walikusanyika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza ibada zao Mombasa, Kisumu, Isiolo, Kisii na Samburu.
Allahu Akbar.
Mombasa, maelfu ya waumini walikusanyika katika msikiti kwa ajili ya sala ya Eid asubuhi. Aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho akiitaka serikali ikamilishe mgomo wa madaktari unaoendelea kwa haraka na kwa kipaumbele.
For me, there cannot be any other meaningful discussion that should be undertaken at this point, but rather resolve the issues of the doctors first of all.
Kisumu, wakazi waliomba wenye heri njema kutoa msaada kama tendo la upendo. Cedric Mike, kiongozi wa vijana wa Shauri Moyo, alitaja matatizo mengi wanayokabiliana nayo kutokana na kuongezeka kwa gharama ya maisha. Mike pia alitilia mkazo jukumu la serikali katika kumaliza mgomo wa madaktari unaoendelea, akibaini kuwa wananchi wanahangaika katika kupata huduma za afya.
Ningependa kuhimiza madaktari wetu wenye wanafanya sahii, tunahangaika kwa mambo ya matibabu kwa hospitali.
Isiolo, Sharif Osman aliashiria wasiwasi kuhusu athari za mgomo wa madaktari unaoendelea kwa wenyeji dhaifu nchini Kenya. Alionyesha kuwa ni raia wa kawaida wanaokabiliana na hili kwa kuwa hawana njia za kupata huduma za afya kutoka kwa vituo binafsi, tofauti na matajiri ambao wana uwezo wa kupata matibabu hata nje ya nchi.
Wale sahii wanaathirika ni wale wa chini, kwa sababu wale wako na mali, wale wako na rasilimali wanaenda private hospital. Je, wale wanyonge ambayo rais alikuwa anasema ni Hustler Nation watatibiwa na nani?
Waislamu kaunti ya Kisii waliadhimisha Eid al-Fitri wakitaka kusitishwa kwa migogoro ya kisiasa kati ya viongozi waliochaguliwa. Sheikh Mohamed Omar Mahamud aliwataka viongozi waliochaguliwa kuacha vita baina yao ili kuleta usawa na majukumu kwa wananchi.
Ni jambo muhimu kwa hawa viongozi wetu wote kwa jumla, kila mmoja kuweza kumheshimu mwenzake juu ya cheo ambacho kwamba alicho nacho.
Kaunti ya Samburu, jamii ya Waislamu walihimiza amani na kutaka kusitishwa kwa mauaji yasiyokuwa na maana ya watu wasio na hatia.
Sisi kama Waislamu tunataka tupate amani katika kaunti yetu ya Samburu, na vile vile kama Waislamu tunaomba hii kaunti, alhamdulillah, inshallah tupate amani.
John Matava, Look Up TV.
Asante sana John Matava. Bila shaka sasa mimi nakuacha ama nakupatia kauli moja tu, unitumie jumbe zako kuhusiana na unamtakia nani Eid al-Fitr.